Haya, ni zamu ya KEYLIN atueleze kile ambacho kimetokea. Alikuja kuwashuhudia hapa mechi ya mtani wake. Nini ambacho amekiona? KEYLIN, mambo
Poa sana, za kwenu?
nzuri, za kwako?
Yeah, alhamdulillah tumedraw leo, tuna enjoy.
Wewe ni Azam, wewe ni nani?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yeah.
Unapenda mchezaji gani wa Yanga?
Jamani, nampenda Jezi Malaka.
Nikajua utasema TP Mazembe.
Hapana, TP Mazembe hawafai, watanishusha.
Leo vipi sasa?
Penye ukweli, tuseme ukweli ili tuondoke kwenye giza la kutokujua mpira. Azam wamekuwa bora. Azam wamekuwa bora in and out. Kwa hiyo hatuna namna ya ku appreciate Azam. Yeah. Kingine kwamba Simba walitamani kupata mashambulizi ya haraka, lakini wakakutana na kocha ambaye yuko na statistic nzuri kuhusu wao. Azam wamepiga mashambulizi ya haraka na wakajaliwa wakaperform. Kwa hiyo acha tu tuwapongeze kwamba walikuwa the best. Yeah.
Simba vipi mechi yao leo umeionaje dhidi ya Azam FC? Umesema hapo Azam walikuwa bora.
Shida ni kwamba ukishakuwa na stress, tunaanza tunaendelea.
Endelea. Ukishakuwa na stress.
Shida ni kwamba ukishakuwa na stress popote pale huwezi kuperform. Yeah.
Nani alikuwa na stress?
Simba walikuwa wameelemewa na mzigo wa stress. Yeah. Walitamani kulipa kisasi cha Raja Casablanca, wakakutana na Azam waliokaa wiki nzima bila game, wako katika ubora wao wa kila siku. Yeah.
Unafikiri Azam wameonyesha mechi bora tofauti ya ile ya Young Africans ya 2-3?
Yeah, wameonyesha uwezo zaidi zaidi ya tulivyokuwa tunacheza nao sisi. Haipingwi hiyo, Azam walikuwa wako marvelous.
Umefurahi leo?
Tuwakaribishe tu kesho, lakini tuwakumbushe hakuna kiingilio cha 3,000.
Hamna kiingilio?
Cha 3,000 hakuna.
Nyie mnafurahia, lakini wenzetu sasa hivi wanaomba lolote liwakute hapo kesho.
Waombe, lakini management, uwezo wa viongozi, uwezo wa wachezaji na ari ya mashabiki ndio inaamua mchezo. Sisi kila siku nilikwambia mechi ya Raja, nikakwambia TP tunacheza, tukuonana, tunashinda inshallah, Mwenyezi Mungu akiweka heri. Uchawi hauchezi zai. Mpira unachezwa uwanjani, uchawi nyewe mnaufanya huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasikia dua zaidi kuliko wenyewe mnaofanya uganga.
Kwani ya mambo yapo KEYLIN?
Yapo, afu tusiape headline sana.
Siamini.
Yapo, tusiape headline. Kama angekuwa yapo, mbona wachezaji wa upande wa pili wanalalamika wenyewe kwa wenyewe wanalogana? Yapo zai, wenyewe wanajua.
Sawa, turejee kwenye game ya leo. Kitu gani pengine kimekufurahisha zaidi ukiachana na hiyo sare ya 1-1?
Kipre Junior ni winga ambaye ataimbwa milele na milele katika soka la Tanzania.
Kipre alifanyaje?
Kipre Junior
Kuna mtu kamgeuza, ulishuhudia?
akakaa akaloa.
Nani alikalishwa?
Ah bwana, Zai, nachotaka nataka kunigombanisha.
Nani alikalishwa kaloa?
Tuongee football.
Sawa, twende, si umeangalia?
Tuongee football.
Nani alikaa?
Kipre Junior ni kati ya mawinga ambao wataendelea kuimbwa Tanzania. Ni winga ambaye bado ni young, mpira anaujua. Nadhani yule kipaji chake ni cha kuzaliwa nacho. Kwa hiyo akikutana na mtu yoyote mbovu lazima aite mma. Baraka Mpenja anakuambia aliita mma na wakaitika. Kwa hiyo wakaitika.
Waliita mma?
Ni kama hatufichi, ni kama kwenye mafullback, huwezi kuimba mafullback bora ukaacha kumtaja Shabalala. Huwezi kuwaimba viungo bora ukaacha kumtaja, unamjua.
Nani?
Ah, unamjua bwana.
Mzamiru?
Kuna kiungo Mzamiru aimbwi. Aimbwi, lakini atabaki kuwa kiungo bora.
Ngala?
Kwa hiyo penye ukweli tukubali ukweli. Ukiingia kwenye mfumo, ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Leo Simba wameadhibiwa kutokana na makosa yao. Na kipindi hizo sekunde 5 Azam walicheza kama Raja Casablanca. Walipiga mapigo ya kushtukiza. Timu yoyote hata awe nani, Man U mwenyewe anafungwa kwa mapigo ya kushtukiza. Yeah, huo ni mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Watu wameonyesha uwezo, wameperform. Ni makosa ndo ameamua mchezo wa leo. Kwa sababu tukiangalia Ayubu Lyanga amekosa goli kabisa. Ilikuwa ni 2-1. Lyanga akakosa goli. Kwa mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya kosa unaadhibiwa. Tuwakaribishe kesho. Tunashukuru ameshatusogezea ubingwa yani. Kama ni kwenye mikono, kwa kwenye nchi ya viganja.
Niko huko.
Ipo hapa. Hapa. Yeah.
Leo umekuwa Azam FC?
Mimi napenda football.
Timu ikifanya vizuri lazima we appreciate, lazima useme ukweli. Nitakuwa muongo kama nitakuwa sisemi ukweli kama Azam walicheza vizuri, alafu pia Simba wakakumbuka kumbe ni tough game, wakakumbuka kuamka dakika 82 ndo Simba wameamka wanacheza football. Mchezaji anayekataliwa ndo mchezaji anayeleta furaha. Kibu Dennis ni kipenzi cha makocha wanaopita wote, wanaopita Simba. Anayebisha anyoshe kidole. Kibu Dennis ni kipenzi cha makocha wote wanaopita Simba.
Leo amewapa furaha.
Kawapa furaha, lakini always Kibu Dennis hafai, Kibu Dennis hivi. Kwani amepewa uraia? Mpira una siku nzuri na siku mbaya kazini. Tusiwavunje moyo wachezaji. Alafu ukiwa unamlalamikia mchezaji, kumbuka kuna management. Kuna watu ni madirisha wachezaji ndani. Yanga tuliamua mabadiliko baada ya kukataa kinachoendelea ndani. Ndio maana tunawezeshwa na wachezaji wetu wanatupa furaha. Kwa hiyo ni ukweli jamani, haupingiki.
Shukrani sana.
Thank you.